Guys sana. Amefanya kazi kubwa sana. Na ukiangalia message zote zinaambatana. Amen. Sijui kama mmebarikiwa na message zote. Amen. Umesikia hiyo message? Ni ya maana sana. Ukinung'unika, usipotosheka, usipokuwa na roho ya shukurani, yaani kuna vitu vinakuandama hivi. Alafu tena unaweza fanya kitu ukaona umefanya sawa, kumbe Mungu anakupatia kile kitu cha kukuua. Sijui kama umeelewa. Si umetaka nyama, si umetaka bibi, si umetaka bwana. Haleluya. Kuna kazi zingine si za kufanya. Unajua kuna vitu vingine ukivipata unaweza ringa. Cha Mungu ukikipata utasikia tu roho yako, haujivuni wala haucheki wengine wala haudharau wengine. Lakini unapopata unanung'unika, kumbe Mungu anaona wewe umekosa subira. Si unaona neno la kwanza lilikuwa ni ya subira, neno la pili likawa ni subira. Subira ni kitu cha maana. Kuhusu jangwa, tunajua mtu anayetembea jangwani si rahisi. Umeambiwa pale utapatana na manyoka na whatever, lakini uko naye mlinzi. Haleluya. Huko kwa pili tukaambiwa tusiogope, bali tuwe na moyo wa maana Mungu hajawahi shindwa na chochote. Amina. Haleluya. Umejifunza nini? Mimi nimehubiriwa na nimefunzika sana. Wewe mtu wa Mungu ambao umefika siku ya leo, hii message zilikuwa nzuri sana, mimi zimenibariki. Amen. So mimi sina muda mwingi sana, lakini nitaenda nitarudi, kwa nimepata kibali cha kwenda kuhubiria mapolisi wa hapa wa Mombasa, wa hapa Likoni wote. Njia kusini ipigwe niondoke. Tunakutana pale KIG mapastors na chair. So simu ikiingia tu najua vile itaingia, hata kama niko kwa kucheza inajua vile itaingia. Haleluya. Maandiko yanasema Mungu hatafanya lolote bila kufanya nini? So nitatoka. But nitatoka, lakini ibada zitakuwa zinaendelea, sio zingine zitakazobaki. Ole wako wewe unione siko, alafu na wewe utoke. Alafu niambiwe nimeenda na wewe na ni mama. Nimeenda na wewe ni. Kwa hivyo ubaki hapo mpaka ibada iishe. Ubaki hapa mpaka nije nikupate hapa. Haleluya. Jana sikuwa pamoja na nyinyi. Kuna mahali tulienda. Mahali tulienda. Na tulienda mahali kwa furaha sana. Na tulienda tukamuona Mungu. Tunajua mimi sina mahali pengine pa kushuhudia. Amen. Naomba wale tulienda sote tukuje hapa mbele. Isipokuwa tu mama peke yake. Mama wewe utabaki. Lakini baba anaweza kuja. Amen. Yeah. Wow. Amen. Asante. Amen. Jana tulienda huko karibu na Tanzania. Hata tukisimama hapo ilikuwa laini zinasoma gani? Zilikuwa zinasoma gani laini? Dodoma na Kenya.
Na maana alipata jiko huko. Amen. Sasa hata ukipiga kelele za wivu ndio utasaidika na nini? Hizo zako ziwe nzuri. Kama ni za wivu, hiyo nyama hutameza. Yeah. So unajua nyama ya wivu huwa inakaa inaweza kukua mwenyewe. Kuna mtu aliuliwa na muogo wake tu. Alienda kung'oa muogo, alafu ule muogo akauivisha vizuri. Na kuna muogo mwingine unaunga mpaka unga ule unga unakuua. Sasa alipoficha watu walipoondoka, yeye akakula huko nyuma. Akanyoka hapo, akanyoroshwa. Wale ambao waliwaficha ndo wakaenda kumnyoosha akamzika. Kwa hivyo ukipiga kelele za chuki, sisi tutakuchukua tutakuzika. Haleluya. So tulimuona Mungu. Maana ni boma la wa mzee. Nilimwahidi jana nikamwambia nitakutaja kwa kanisa yangu. Ni baba ambaye ana maadili mazuri kwa watoto wake wa kiume na hata wa kike. Na wale wa kike wanapata heshima ya vile walivyo wanavyojilinda. Huyo mzee amebarikiwa sana na kuna watoto wengi, na wote kuanzia wamama na hata wale vijana. Vijana ni mahandsome, mabinti nao ni mabeautiful. Na ndio maana mtoto wangu aliona huyu siwezi muacha huyu. Wewe ukiringa utabaki. Na yule ambaye ako serious na life atapata mwenza wake. So kwa sababu ni ushuhuda wa jana. Nashukuru sana kwa baba. Huyu baba hata hapo kwa boma alichekesha hilo boma lote. Sijui aliniona vile alikuwa ananiulizia mimi kisiri, mimi sikujua. Lakini alimuuliza mzee vile tumependana hivi, si kama kuna mwingine amesalia. Hata hivi. Ai! Kwa sababu aliona ile furaha ya yule mzee, alafu anapoachilia watoto wake vile anawabariki. Na Mungu alitupatia hekima nyingine. Hata si huyo mama yeye mwenyewe nitamuuliza baadaye kama tushawahi, kuna mtu mwingine ashaipokelewa hivyo na ishawahi tumika hekima kama hiyo, ama ilikuwa ni huku kwetu. Tulipeana nafasi pake ndugu wachangie, waongee, na kila ndugu baraka huyu na mke wake, baba wadogo na hata wale wazee waliokuwa pale na wamama wote. Tulienda vizuri, safari ikawa nzuri. Ni masangwani, ni inaitwa ile bichi. Masavani. Makomazani. Najua hata hiyo mama mahali alipo anacheka hiyo mikomazani. Yeah, maana tulienda tukakaa vizuri. Haleluya. Wewe unajua ni mbea, unataka kujua na utabaki na umbea wako tu. Wewe subiri, hii nataka kukuambia. Amen. So tunashukuru tulitoka hapa na Mungu tubariki, tuna usafiri wetu ambao Mungu aliuleta na maana yake, na unafanyika baraka kwa kila mmoja. Amen. Haleluya. So tulienda vizuri. Na unajua ikiwa ni mara ya kwanza kuonekana mahali huwa haufai kula, Lakini sisi tuliandaliwa kula, tukakula, ndio unasikia makosava makosava koma sana. Tukakula tukashiba, tukakula manyama, tukakula machapati, chapati laini, si zile za kung'ang'ana. Nilikuwa nafikiria ni zile za kumwaga tu bakuli, yaani uvute mpaka umwage na ni matezani, lakini chapati zilikuwa laini. So tulikuwa na ugeni mzuri na tukaongea kizee, na Daudi ni mzuri na hakuna mbaya hapa. Ndio maana nasema hivi, unaona hapa kanisani, tafadhali mimi kitu naomba, kanisa limejumuisha idadi ya watu tofauti tofauti. Yule usiyomhitaji wewe, mimi namuhitaji. Kila mtu uliyemuona hapa kuna kazi yake ameoleka nayo. Amen. Maana kuna vitu vingine siwezi vifanya na wewe, na kuna vitu vingine naweza vifanya na hawa na hata wewe mwingine pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So tulienda kule tukaongea kizee. Mara tunatoka kidogo tunaenda tunaongea usimilani, hai vugu daba. Unasikia wewe unacheza daba na nzao na ndama. Wewe unajua wewe mambo ya nzao na ndama. Ando na brangeti. Unajua mimi ndio maana mimi sitaki, nilisema sitaki kwenda kusema wizi. Mwanadamu ataibwaje? Wewe utaibua vipi wewe? Ndio maana umeibua hata akili zako. Kapepo kanyari. So huyu kijana alikuja hapa kitambo sana. Sema kitambo. Tangu akina Samuel alipokuwa, kabla hata hawajatoka. Na alikuwa ni kijana mkarimu, na akiwa na jambo lake anakuja kunihusisha na hakuna mtu yoyote anajua. Wacha wewe ule ukorofi wako. Amen. Anakuja kunihusisha, baba nifanyie hivi, baba niombee hivi. Na nikamwambia mwanangu, ukifanikiwa kwa hili na utaona uzuri wangu. Na ametulia. Naye Mungu ni nani? Amepata bibi, ametulia. Usicheze ya kwamba mwanamke ulimuenda kumchukua, lakini sifa kwa ndugu zake, kwa kila whatever. Yaani paka mzee, mama anaongea paka anasema ombi langu limejibiwa. Alafu wewe umeenda kuenda mahali unaambiwa we mzee hata msiongee, mnaweza enda naye tu. Yaani watu wanaenda kuulizana enda aende naye ama wasiende naye. Lakini Mungu ni nani? Sisi tukiingia mahali inaitwa JERUSALEM Fire Church. Amen. Tulienda tukiwa hatuna, tukarudi tukiwa tunaye. Amen. Na kitu kilichompokea kimpatia sifa huyu kijana ni kwa sababu alibeba wazee wa kanisa na pasta wake. Na hilo boma nalo limejaa watumishi. Tulipopatana tulipatana na watumishi pale. Tukaongea kama watumishi. Nikapata kuna kijana mmoja anaitwa ni James, eh? James, kumbe ananijua huku. Anasema nishawahi kukuona kwa mikutano ya mapastors. Haleluya. Hata ameniambia Benson atakuja na hiyo familia pia watakuja hapa tujiunge pamoja. Amen. Na ndugu za huyo dada wote ni Wakristo. Familia ya hiyo dada wote ni Wakristo. Na ni wacha Mungu na ni dada anayesikiza wazazi wake. Hafanyi jambo kwa kuamua kwake tu. Kile alichomweleza mzazi alichoeleza mtoto wake ndicho zile kile ambacho Mungu amemjibu. So tulienda kama kanisa, tukapokelewa kama kanisa, tukasikizwa kama kanisa. Ni mzee mzuri, ni wazazi wazuri, ni ndugu wazuri, na tuliongea kizee. Jamani, na asanteni. Wewe tulia, wewe ni mwanangu. Asante. Mungu akubariki. Hawa wazee walifanya kazi kubwa, usiwaone hivi. Haya. Kuna kitu nilimwamini mtoto wangu kwa sababu ya ile heshima aliyoifanya. Wacha nikwambie, hiyo harusi Na hiyo magari yatakayofuatana kwa hiyo barabara ya huyo dada. Wacha wewe hata usipoenda lakini utatuangalia. Unaona kwa ile boma, kawaida Jerusalem haikubali kushindwa. Hata nasikia hasira. Tutafanya harusi. Tutaiandaa. Nilikwambia ukialika harusi usiweke miezi miwili. Iandae miezi minne ama mitatu mbele. Kama ni kushona wachone, kama kule ni kusema kule waongee pake wajuliashane kabisa. Alafu huku nako kama kuna kamchango kazuri katokezee kama ni harambee. Mwanangu hata usijali mambo ya ile suti haitawahi onekana hapo. Amen. Hii ni ahadi niko kwa madhabahu. Amen. Na ile gauni ambayo mtoto wangu atavaa na vile ameniheshimisha, si ile gauni ya kukaa kama dera hapa hapa, itatoka kule kule kama tausi. Ataburuta mpaka aseme nimechoka pasta. Amen. Kwa sababu ile heshima, unaona pale baba aliongea mpaka machozi yangu yakanitoka. Nikamwambia baba umenimaliza. Na nikamwambia baba nimekupenda. Nilimwambia babake I love you. Hiyo ni kawaida yangu. Wewe ukisikia neno I love you kwangu nashtuka. Mimi natamkia mpaka wazee. So sometimes nikikwambia neno I love you usifikirie ujinga, pumbavu. Usifikirie upumbavu. Mimi neno I love you natamkia mpaka vizuri. Na najua kutakuwa bibi. Andamana na pastor kwenda. Najua wengine wananiharakisha ndio maana siendi kwenu. Vizuri, tukapokelewa vizuri na kile tulichotoa pia wazee walifurahi. Na mimi niliahidi ukinifanyia heshima nitakufanyia heshima. Ukioa kikorakora, ukiolewa kikorakora, hata kama unateseka, usiteseke ukaacha mapenzi ya Mungu. Teseka na ufanye matendo ya Mungu mpaka Mungu mwenyewe aone mateso yako unateseka, lakini kuna uhilali wa Mungu. Alafu usifanye vitu vile wewe, kuna vitu vingine havitakuja vile wewe unataka. Wana wa Israeli hawakujua kama watatoka jangwani wapetembee hivyo. Kuna vitu vingine havitakuja vile wewe unataka, vitakuja vile Mungu anataka. Akuangalie roho yako. Ni mtu wa aina vipi? Ni mtu wa uvumilivu gani? Huyu mwanangu nilimwambia tulia, fanya vitu kiheshima, usiperepembe. Na ukipata mwanamke usiperepembe. Wacha hawa wenye ambao wanajiandika kwa mitandao, wacha hawa ambao ukija ukiona mwanamke yoyote ati umepata ka boyfriend hujaolewa na paa kwa mtandao, angalia wewe, wewe ni mbwa. Harufu ya nyama Akifika kule anarudi hapa hapo.
mwingine. Hakuna, imeliwa tayari.
Umbwa hata kama anakula hichi akose kunungunika. Hata kama anakula na watoto wake. Mpaka kale katoto nako anasema mbona mambo na roho mbaya, mbona baba na roho mbaya. Katoto nako kanalia. Haleluya. Usiwe mtu wa kunungunika, wacha mambo ya Mungu yajipe na ukubaliane na kila kitu tunachokiona mbele yako. Mambo mazuri hayaji haraka hivyo, lakini anahitaji uvumilivu. Maana kama asingevumilia huyu, nimekwambia huyu mtoto ameingia hapa kitambo. Kitambo sana. Na vile unavyomuona hivyo mkimya, anatulia hivyo, anamaliza ibada, baba ninaenda, ana tatizo lake ananieleza, Na anatoka. Na huyu mtoto na ushuhuda wake alikuja hapa, hana mbele wala nyuma. Nadanganya? Eh? Hauna mbele wala nyuma. Hata niliona yule kijana mwingine pale alikujua akasema ulimpatia ushuhuda wa ile kanisa vile imekushikilia mkono. Huyu kijana vile aliingia hapa, shika mkono, sikumwachilia na sikuongea na lolote na mtu yoyote. Hivyo ndio pastor. Pastor, hata ukienda kwa mayatima usichukue video huko. Pastor, hata uende kwa wajane unawasaidia, usichukue video huko. Unaonyesha nani? Kuna vitu vingine ukivifanya vifanye ukionekana na Mungu, si kuonekana na watu. Sasa huyu unafikiri huyu atanisahau? Hata akiondoka hapa kuna legacy amejua kwa vile nimeenda kuwakilisha kule. Eh? Si anajua kuna watu. Na kule anajulikana kuna watu. Na hata mke wake aliye yuko hapa ananisikia. Sasa anajua kuna watu. Na anajua kuna baba mzuri. Unajua kuna watu wanasema huyo mke ni gani? Tulia wewe. Tulia wewe, wewe unasumbuliwa na uchawi. Tulia. Tulia, itafikia wakati wake hata yeye mwenyewe ndo atakuja kujieleza. Mimi hata ukikwambia kitu nakuuliza, na kuwa nakuuliza, wewe hivyo ndivyo umeamua? Ni sawa. Ili likitokea usiseme ni mimi. Si ndio? Yeah, mimi naheshimu maamuzi ya mtu. Haleluya. Silazimishi mtu kitu. Nafanya kitu mtu vile anataka. Kwa sababu ndivyo nilivyoongozwa. Usiseme wewe unasema, ukisema mimi naongozwa na roho, wewe nao unaongozwa na nani? Sasa unaweza kusema si roho, kumbe ni roho inakuongoza. Ndio hiyo roho ije kuongoze mpaka ikuumize. Sisi tuongoze mpaka ituweke vile tuko. Amen. Haleluya. So hii nimeichagua kwa hii kanisa kwa sababu nilienda, unajua ukienda na watu pima uzani na hekima zao. Haleluya. Unajua unaweza enda kubeba watu mahali wakakuharibia mpaka ukasema siku jana hawa tumepatana nao huko Ibrahim. Haleluya. Lakini hawa nilitoka nao hapa na nikaenda nao, maana yale tuliongea yote tulikuwa pamoja na hatukuwa tumepanga, ni Mungu alitupangia hapo kwa njia na kila kitu vile tulisema Mungu atangulia akatangulia. So kule tulipokelewa vizuri. Najua hata yale tunaongea pale kanisani kwao pia yanaongelewa na yule mchungaji pia, na hiyo familia yote inaabudu hiyo kanisa. Haleluya. Na sasa nilienda kule nikiwa na nguvu, maana anayeoa ni mtoto wangu na anayeolewa ni mtoto wangu. Sasa ni rahisi kunisikiliza wale, maana ninaoza naoza nikioa, naoa nikioza mimi mwenyewe. Sasa sina vita kubwa na kuwa na urahisi, lakini wewe niletee Mtume sallallahu. Mtu anasoma Lubadili, mimi nashika Biblia. Wapi na wapi? Ati ho Mungu amenielekeza wapi? Hata kwa maandiko ilikuwa watu wanaoa ukoo wa Daudi, ukoo wa Wayahudi. Wewe nenda wewe. Kuna watu unaweza fananisha na nyota za watu waliokufa. Nyota ya mtu aliye hai na nyota ya mtu ambaye amekufa. Wajua ni tofauti sana. Haleluya. So mistake yako ukiifanya ya huko tusilaumiane. But nitakupenda kwa sababu ndio chaguo lako. Najua saa zingine mnasema wazazi wasiwachagulie waume, lakini baadaye mnakimbilia wapi? Tusemezane, mnakimbilia wapi? Na huyo mwanamume ulimchagua wewe, na mzazi alipokwenda na yeye akakuita kando. Mume wangu anakwambia mwanangu, nimeona mengi. Sasa unaonekana hata yeye pia naye ameonekana. Yaani mzazi akisema ameona mengi kuliko wewe, ujue hata yeye pia ameonekana. Lakini huyu alipendwa mpaka na mashemegi na mawiki. Hakuna kitu kizuri kama upendo na mashemegi zako wa kiume. Amen. Lakini ukichukiwa na mashemegi zako wa kiume, hata ukiamua shemegi yako huyu hawakuli na wewe.
Maana hujawabeba vizuri. Lakini huyu alipoondoka, ulisikia vile James vile alisema, anasema kwa kukuangalia hivi utaishi na dadangu vizuri. Utaishi na dadangu vizuri? Ah, bana we, hii kibali. Alafu tukatumia hekima nyingine kwamba hawa watoto wabarikiwe na wazazi. Tukakalisha hao watoto mbele, mtoto wangu wa kike na mtoto wangu wa kiume. Yule pastor tukakaa nyuma ya hawa watoto. Mzazi mwingine akaongea yao, akapatia mikono, akasema jamani, mimi moyo wangu yani nendeni na baraka. Jamani, simuolewe hivyo kanisani kwangu. Wewe unaenda na nyati. Amerarua mahindi, mibenda. Mikwelekwembe yote imeangushwa. Amen. Nafurahi sana kwa sababu ya ile heshima ambayo nilitoa. Ama hatukupata heshima tu mimi hakuongea kidogo dakika moja. Dakika moja moja, sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mimi ni mmoja katika wale ambao waliandamana na mtumishi wetu, na ukweli niliishiwa na maneno ya kuongea. So hata saa hizi pastor, ukweli ni kwamba nimechukua hii mic na sina maneno ya kuongea. Nimelala nikiwa na tafakari nini ambayo niliona sijawahi kuniona katika huo umri ambao niko nao. So hata mimi mwenyewe ninasikia kubarikiwa sana. Ndio maana nikafikia kusema kama kuna kitinda mimba, si mimi ninachukua, lakini tuelezwe kama kuna kitinda mimba mwingine wa kike, tuelezwe, twende tukachukue. Barikiweni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mazee mimi kumbe ni mdogo lakini mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wifu hutanipigia makofi lakini kubali hivyo ndio ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda kule tulipokelewa vizuri. Kitu ya kwanza tulikula smart. Hiyo nayo ukaa ukijua. Ya pili tukapokelewa pale tukaenda kukaa na wazee. Sasa unajua mimi nami ni kiherehere. Tuliposema jina nikajitambulisha nyumbani, wakasema ule mzee tulipoanza kusema ha tumepata mduruma, tutadili na huyu huyu mduruma. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka na jina kule, mimi sasa ni kivyere. Huyo akienda kuoa ni mwanangu, lazima nitashika mkono tukapewa kazi ya mwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. By the way ilikuwa safari mzuri, tulikuwa vizuri sana, tulipokelewa na heshima. Ndio maana unakuta mzee anakuambia amekosa mambo ya kuongea. Mimi hata hivyo nimepita pita miji, lakini huo mji sijai kanyaga design hiyo. Tumeheshimiwa, yani nimeona kwamba tumeenda wale wazee wa vitambi vikubwa, mandevu wa miaka mingi. By the way tulikuwa wadogo, maana mkubwa wetu ni mzee, lakini tulikuwa wazee wa kuheshimika. Nashukuru. Simbarikiwe. Fanyeni mpango, kitu itakuwa mzuri. Si Mungu awabariki nyote mnataka kuolewa ama kuoa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacheni tu nichukue fursa hii niwashukuru wazee wangu ambao tuliandamana pamoja. Hakika safari yetu ilikuwa ni nzuri sana, na tukitoka hapa tulishikana mkono hapa, na tulipoingia kwa gari nikawaambia, hata msijali huko tunakoenda tutachukua lazima tutakuja nao. Ndio. Sasa tulienda kule, by the way, ukitenda venye tulipokelewa kule, hakika sijisifu, lakini niliona mambo tofauti sana. Yaani wewe ni mgeni na unachukuliwa kama mtoto wa pale. Ushawahi hiyo kweli? Nawaambia ndugu zangu mlio hapa, mjitunze tu, mjitunze. Sisi tuko tayari kuwafuata huko.
Tumeamua msituone tuko na umri mdogo mkatudharau. Tunaweza sisi kama Jerusalemu. So mjitunze ndugu zangu wa kiume, mtakapo tuambia tuende, tutaenda. Tumbarikiwe. Amina.
Asanteni, asanteni. Kitu kimoja tu nataka tu nione ni wasichana wangapi wako hapa wakidhuruma. Hebu wainue mikono, hebu wainue mikono. Asanteni. Nikipatia mic pastor, natoka niwaeleze kitu kimoja. Mimi ni mzee katika hii boma na ningependa kusema hivi. Ningependa kusema ya kwamba mkitengeza tabia zenu, ikiwa pengine umepata mwenzako na umefikia mahali pa kuwa unatamani kuwa kama huyu kijana, ninakuomba muone pasta akuje kwetu, tutaenda kwenu, na tutakaporudi hapa utakuwa na hekima zote zaidi ya zile ambalo ulikuwa unatarajia katika maisha yako yote. Barikiweni sana.
Amen. Haya, anasema nikiongea natoa machozi, lakini nitajikaza mambo mawili.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nina furaha sana kwa yale nilitendewa jana. Ikuwa kwa uwezo wangu ama ujanja wangu, ni kwa Mwenyezi Mungu na maombi yenu. Nakumbuka nikija hapa ilikuwa hali mbaya sana. Hata sikujua kama naweza pengine nikaonekana hivi vile mnaniona. Pastor kama babangu ni kweli alisimama na mimi. Kama ilikuwa inafika wakati nilikuwa natoka mbali sana Brazil huko, na ilikuja ikafika mahali hata ile nyumba nilikuwa naishi nikafukuzwa. Nikawa hata ikifika hivi time kama hizi sijui nitakula nini. Kuja hapa nimlilie baba, nimwambie baba, vile unaniona hivi ndio niko na sijui nitafanyaje, hata kwenye naenda sijui nitalala wapi. Lakini Mungu amesimama na mimi. Amekuwa mwaminifu kwa maisha yangu mpaka hapa mahali nimefika. Sina mengi, nimebarikiwa. Asante.
Amen. Ukinikosea, kuna mtu ananijua mimi kala yangu ilivyo? Kuna mtu ananijua? Huwezi nijua mimi. Daudi, hawa watu wananijua kweli?
Wazee, huyu mtu nimekaa naye sasa miaka 14. Nimekaa na huyu jamaa miaka 14. Wacha nitumie hilo neno poleni. Ni babangu but ni rafiki yangu. Nimefanya kazi na yeye kama miaka 5. Tumeachana, ameanza huduma akiwa na kina Mama Monica. Hakuna mtu anamwelewa huyu jamaa, na kama unaelewa nyosha mkono, nitakupa 100.
Amen. Unaweza niona mbaya na ni mzuri, na unaweza niona ni mzuri ukaniona. Ukinilenga tutalengana, ukinipenda tutapendana, na ni uzuri. Hata ukinichukia nitakupenda, lakini hautanielewa. Amen. Na ni mtu ambao ukiniletea habari za mtu mwingine sizichukui vile wewe umezichukua. Maana kuna wengi ningewachukia hapa, lakini siko hivyo. Ukipewa roho ya kiongozi, kuwa kiongozi. Amen. Haleluya. Ndio maana nimetangulia nikasema kama kuna mtu humuoni wa maana kanisani, mimi kwangu ana maana kubwa sana. Maana huyo mtu aliletwa, kuna kazi niko naye. Tunaona Praise ametoka kuhubiri, alafu ukimchukia, mimi nimchukie kivipi? Na hata yeye pia naye amehubiri neno la kwamba amegawanyiwa kisehemu. Sasa aliye hapa hata kama unamuona hana, ana kisehemu changu. So mniachie watoto wangu. Alafu fitina hazifai.
Kuwekea mwingine fitina haifai. Katika kanisa hakuna mtu unatakikana afanane na wewe. Nilikwambia kanisani usilazimishe mtu afanane na wewe. Mulizaliwa tofauti sana. Talisema kanisani pasiwe mtu pa kuumizana watu, pawe watu kwa kutiana moyo na watu watoke wakiwa na amani. Sio unatoka kanisani unasema afadhali nisingeenda. Sio hili kanisa. Na nilisema mtoto wangu ukibarikiwa hapa, tangulia wa kwanza kuja kuniambia. Ukitangulia wa kwanza kuja kuniambia, hiyo mambo yako hutayasikia kwa mtu mwingine. Na ukija nikiambiwa pale, najua wewe ulifanya hekima ya kuja kunieleza. Haleluya. Usijalisha hata pengine mara kwanza ulikuwa na moyo wa kunipenda mimi. Wajua hii watu wengi wanaiogopa. Pengine nilikuwa nampenda huyo pastor, sasa nitampelekeaje neno langu? Wachana na hiyo, wewe ni mpumbavu. Niletee, mimi ni babako wa kiroho. Kama niko hapa kwa ajili yako. Na ndio maana hata wewe moyo unakusuta ukae hapa. Sasa wewe niletee. Huo moyo ulikuwa umekuingia, huyo shetani ashindwe. Na vitu vingine nikikwambia vipe muda, maana mimi ninaomba, najua kuna anga zingine haziko sawa. Kuna mahali tunaweza enda kwetu tukakutoka huko tukiwa tumekosana na wazazi wako. Na kuna anga nikikwambia hii anga twende, nakwambia twende. Haleluya. Amen. So mambo mengine mtoto wangu usiyaongoze kwa akili yako. Biblia ilikwambia vizuri sana. Kuna vitu unaweza vifanya machoni kwako ukaviona viko, kumbe si haviko sawa. Tunaelewana? Amen. Muli alienda kwa mkwe wake, alikuja akaniomba na nikatazama, nikamwambia mwanangu, hata ukienda utaenda kushangaa. Muli napo alipoenda kule akasema huyu mzee amefanana na huyu. Tabia za huyu mzee ni kama za huyu. Nikamwambia wanangu, mnaponiheshimisha Mungu atawatangulia kila mahali mtakapo kwenda. Lakini wewe ni dharau, nione ni sina maana. Kuna mwenzako ananichukulia kinyume ya vile wewe unanichukulia. Unafikiri mtu hajakwambia baba twende, alafu ufike kule uambiwe mwanangu ulifanya vitu vizuri sana kumleta mtumishi wa Mungu kuja kuchukulia mtoto wangu akiwa anaondoka mikononi kwa mtumishi wa Amen. Mimi hata sina la kuongea. Hata huyo mama mahali alipo, hii mama yote inafanyika kwa sababu yako mama. Nakuita mama. Nakuita mama. Yote inafanyika kwa sababu yako. Hiyo heshima idumu. Uwe mwanamke tofauti. Usiwe mwanamke tu wa kuzolewa na watu. Mwanamke mzuri si wa kuzolewa na watu, ni wa kuheshimika. Na nampenda huyo mtoto wangu. Haleluya. Ni mtu anajiheshimu. Hata sidhani kama yuko kwa mitandao. Ulimkataza? Asante. Ukiona mwanamke unamwambia kitu na anafanya. Mwanangu umebarikiwa. Hizo baraka watu wanazitafuta. Usione hao wanaume wako hapa hao wengine wanatafuta mwanamke bana. Unajua kutafuta mwanamke sio sura. Unaona hao wanaume hao hawatafuti tu mwanamke kwa sababu ya shepu wala na sura. Anataka mtu ambaye atafuatana na yeye na kile atakachomwambia ndicho atakachofanya. Hawa wanaume hawa usiwaone hivi. Hawahitaji nywele yako, hawahitaji wanja wako. Ni huwa nasema mwanamke ukishawishawishi mwanamume akishakuoa, hata nenda ukasonge saluni muonyeshe hizi. Ukae pale kwa sitting room umwambie nimesonga vizuri, kukwambia ni smart ni ngumu, anakuambia ninasikia njaa. Ama naongea uongo? Kama ana njaa mpikie chai. Wacha kuweka tayari ushamshawishi ukamweka wapi? Ndani. Kinachohitajika timiza wajibu wako kama. Alafu mwanamume hapendi kufuatiliwa. Yaani yeye ako na akili moja kwamba nimekupenda, nimekutongoza, nikakukubali, unanifuatiliaje wakati nimewacha wengine wote? Hawapendi kufuatiliwa. Hata unaona mwanamke anayeheshimu mume wake hafuatilii simu ya mume wake, hataimu akuwa amelala. Na yule mwanamume naye akiona mke wangu yuko namna hiyo, simu yake haifichi.
Wengi mnafichiwa simu, si kwamba wanachati, unaangaliwa, anasema Mungu mweke wazimu kabisa kwa hiyo simu hiyo. Ati unaona mwanaume ameshika simu na wewe unajifanya unazunguka huko nyuma, nikupikie chai. Na unaangalia. Simama huko mbele akiwa ameshikilia simu hivi. Yaani una roho ya chuma ulete, sasa umesimama hapa. Ati nikupikie chai. Hebu shika hii. Nilikuwa nakuuliza nikupikie chai. Mimi nakuongelesha na wewe unisikii. Sasa unanisikiaje na unaongea na watu wako hapo? Ha. Alafu usilivae kosa la mwanamume. Nilikwambia hata Adamu alipokosea, malalamishi aliyoyatoa kwa Mungu, alimgombeza Mungu akasema, mimi wakati nakaa na wewe uliniona nikikukosea? Hapana. Tangu uliponiletea. Usichukue kosa la mwanaume kule. Kama umetafuta unataka boma kweli. Wanawake wangapi wanatamani kuwa na boma kwao kubadilika? Unajua mwanamke ndio boma. Ukitamani boma kweli, boma kweli, hautapata mambo mengi. Ile akili iliyokuambia natahitaji boma, utasimama na hiyo akili. Na hiyo akili itakusimamisha, patakuwa na boma. Wanachohitaji sana, hata uwe mrembo aje, hata uweje, heshima na utiifu, hizo vitu viwili. Hata ujue kutandika kitanda mwanangu, ujue kumwaga maua kwa kitanda, uwe na staili zote za hapa ulimwenguni, kama hauna utiifu na heshima, hiyo staili yako itakubendisha kiuno. Wewe unaona mtu umemtolea staili zote na anakuambia wewe hunijui vizuri wewe. Sasa mpaka unauliza jasho linanitoka, kiuno siwezi, hata nimechoka, tena nataka kunipiga, kwa sababu haukufanya kile anahitaji. Sasa wewe kwa mtu wa kutingisha, kwa mtu wa kutingisha na una akili. Unatingishia jiwe, jiwe linaongea. Haya, ulimshawishi na wanja. Sasa hiyo na Mungu na matongo. Wewe unafikiria na haja na wanja? Eh? Hebu jione asubuhi vile ukiamka wewe. Jione. Na vile wewe sometime hata mwenyewe wewe kuamka asubuhi fanya ha, ha, ha. Na yeye amepumulia hapo na unanuka, lakini anasema huyu ndio wangu. Ndio ujue wanawake jamani. Alafu kwa wakati huu ukiwa na ndoa yako, shikilia. Nimekwambia kuna matesta huko nje. Ukicheza utatestiwa. Before ufike kule unaambiwa hii hata haina ladha. Wewe sasa wewe unapenda usafi, si ndio? Kaone chizi ameshika muhogo, alafu mwenye kuuza muhogo anakulazimisha chukua huu. Na umeona ukishikwa na chizi. So tafadhali, mwanaume anachohitaji ni nini? Heshima. Ukisikiza ushauri wa watu wengi pasipo ile roho yako iliyokushauri mara ya wako, kulikuwa na washauri. Huyu mwanamume kitambo akugombeze, akwambie huna akili, mbona uko hivi? Unajua mwanaume anatafuta nini? Kitambo akugombeze. Anatafuta mtu atakayefanana na yeye. Aambie nani kama si wewe? Ha? Agombeze nani kama si wewe? Anakuambia hivyo ili anakurekebisha. Yaani muishi vizuri. Ujue ni nini anachohitaji huyu mwanamume. So mwanaume hakugombezi kwamba anakuchukia, anakugombeza kama vile mzazi anakugombeza mtoto wake anataka anyoke. Haleluya. Ama sivyo wanaume? Kwa sababu unaporekebisha mtu, si unataka awe mtu mzuri kwako. Na hivyo ndo tunahitaji sisi.
Na hata kuongea, hata saa zingine unaweza sema mwanaume anapenda maneno mengi. Huyo mwenye maneno mengi huyo ndio mzuri basi. Kwa sababu ukikosea anakukanya. Huyu mwingine wazii unashangaa ako na nyumba hapa hapa Likoni, ujamaa, mkombe, tulia moyo. Na amenyamaza. Mume wangu sikutarajia hiyo kwa sababu ulikuwa unamuudhi na haongei. Lakini yule anamuudhi na anaongea, huyo ndio mume bana. Mwanaume anayeongea kwa nyumba ndio mwanamume. Hata watu wakipita anasema kuna simba na nguruma. Wewe nyamaza tu, mtu atakuja kugonga mlango anasema sikudhani kama kuna mwanaume. Amen. Mwanaume lazima aongee. Lazima, hata iweje, lazima. Kuna mwanaume ambaye haongei kwa mke wake hapa? Nikakutolea mahali tena. Lazima mwanaume aongee. Kata berere, lakini anajua ni Bwana amesema. Hata ukitoka anajua mume wangu amesema. Na atajichunga, si kwamba hakusikizi. Anasema nimejaribu. Wacha nijaribu tena. Amen. Huwa wanapenda kukaa huko. Hata hawa hawaamini kama ni shingo. Unawaambia tu mwanamke ni shingo, wanaongea tu hapa lakini wanataka kuwa vichwa. Hao watu wanataka kuwa juu yetu. Amen. So mwanangu, ukihitaji boma, ukihitaji heshima pake mtoto anasema yule ni mamangu, yule ni babangu, na wamelelewa kwa boma la heshima, angalia ile heshima iliyokupeleka pale, angalia ile nia iliyokupeleka pale. Mnanielewa? Mimi nikikukanya kitu usiponisikia, shauri yako. Nimesema hii tena narudia. Nikikukanya kitu, uwe ni mama, nikukanye juu ya mume wako, nikukanye juu ya maisha yako, nikukanye juu ya vile nani, useme ya kwamba baba haujui, haujui, sijui, sijui. Sasa wewe ulijua. Haya. So wanaume mnaweza kaa. Nashukuru kwa idadi ya hiyo wanaume wako wengi. Amen. Tunaelewana? Wewe unafikiri ni rahisi Mungu kusema ati hao watu tukae nao kwa akili? Wewe unaona huyu Tina huyu vile yuko? Hapo ndani, hapo hapa ndani, hapa kwa ubongo. Muulize Matias vizuri ndo anajua ubongo wa huyu. Anajua ubongo wa huyu. Unaweza kuja kumuona baba anaambatana na mpenzi wake. Basi ukafikiri hapo kidogo wapigane, lakini tu Mungu ameingilia kati amesema. Amen. Alafu nyinyi mnadanganywa na wale wanaoposti raha raha, si ndio? Wanapigana hawaposti kupigana. Ni watu wengine ndio wanachukua video wakiwa wanapigana. Lakini yeye haposti wakiwa wanatukanana. Lakini wewe unaonyesha tu. Nataka ndoa kama ya Bahati. Ingia huko ndani. Haleluya. Sasa ile wana raha utaona. Lakini sasa ile wamekasirika hauoni. Amen. So kila kitu ni kudili na maarifa. Ndio maana Mungu akasema hawa watu tuishi nao kwa akili. So saa zingine tunawaambukiza, si kwamba hamna akili, mnazo, lakini saa zingine tunawaambukiza hizi akili kidogo, tushauriane. Si ni sawa? So ninashukuru. Nimeongea haya kwa sababu ya mwanangu na mama amenisikia. Unanielewa? Mwanamke hapigwi mwanangu. Unamwambia sawa, tunaweza kukaa. Mungu awabariki sana. Kikosi kazi. Amen. Niliahidi mara ya kwanza, mlinisikia nikiahidi kwamba mtoto wangu akioa kwa heshima. Huwa niko hivyo. Amen. Na mwezi wa 8 tunaenda wapi? Ni Makueni. Makueni. After Harambee tunaenda Makueni. Kuna mwanangu pia yuko hapa hapa. Hapa hapa atanisikia. Tunaenda kwao Makueni. Huo mwezi wa 8 pia huyo mwingine nimemwambia asongeze. Alikuwa anataka huo mwezi wa 8 lakini mwingine nimemwambia asongeze. Tutaenda mwezi wa 9.
Maana mwezi wa 10 kuna tunarudi kule. Tunaenda mwezi wa 9 Kinango, huko sehemu za hospitali huko nako Mungu amebariki. Naona vile natembea mimi nawatembeza wanangu. Wewe kaa tu kama gungu. Wewe gungu. Haleluya. Lakini yangu itaenda vile Mungu anataka. Amen. Lakini vile Mungu amenipatia neema ya kuozesha watoto wangu na waozesha na waoza nyote. Nitajituma vile niwezavyo. Na hakuna mtu ataenda kutolewa mahali akiwa na aibu hapa. Hakuna aibu kwenu. Tukija tunakuja vizuri. Mimi nakwambia. Tukija tukiuliza, tukishajua tumehesabu ni haya. Hiyo familia tunanyamazisha. Wote mpaka tukitoka watulize tena. Amen. Yaani vizuri tukwenda tu. Haya sijui ni kreti za soda, sijui whatever, sijui bandari. Tunakuja tunapiga hesabu, tunaenda tunafinika sio mnanijua? Tunafinika hizo mabandari. Masoda. Mpaka waseme haya. Kumbe wako hivi hao. Tunawachia kadi hapo JERUSALEM Fire Church, the place of the Holy Spirit. Kwa hivyo raundi ya kwanza tunaenda kuangalia. Raundi ya pili hatuangalii maana tushawajua. Si ni sawa? Amen. Na tuendelee hivyo. Na hiyo milango iendelee kufunguka hivyo, watu watembelee kwenu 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 kwenu. Amen. Huo mwezi wa 10 huo mwezi wa 9 huo. Huo mwezi wa 9 tarehe sijui ngapi na mwezi wa 9 tunaenda hapa Voi mbele. Ni Virunga wale pale. Ni Virunga ama ni Undani? Hapo mbele alisema Voi, unaingia mbele yake kidogo. Si Mwatate eh?
Mwatate yani. Mwatate ndio unapita ndio uende huko.
Mwatate hapo kwenye kako Kalima. Tunaenda Mwatate. So kule dereva awe mzuri. Amen. So tutaingia Mwatate. Hiyo mwezi mmoja tunaenda mara mbili, na huo mwezi mmoja mara moja, na mwezi wa 10 kama kutakuwa mwingine amesikia pia naye anasema siachi nyuma, ataniletea pale. Niko na listi yangu pale. Listi pale. Wewe wako waposti mtandaoni. Wataishia hapo, ujifanye unaumiza wengine, kumbe ndio unajiumiza mwenyewe. Unafikiri ukiposti hapo mitandaoni unafikiri ni wangapi wamemuona? Wake mwingine amemkumbuka, huyu alichonifanyia atafanyia huyu mwanamke. Amen. Si nyinyi kwani mlimuona mtoto wangu mtandaoni? Wacha kila kitu kiende sawa. Maana wengine watakutongoza, watakwambia uko cute. Mimi nakupenda. Na kwa sababu wewe ulinishawishi nikakupenda, ize. Naye akakubali. Akasema pia mimi na mimi na chill. Wakawa mitandao ya Mungu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Unaona ukipata mwanamke asiye pia pia pia, ni mtu mnaombeana. Uchumba wenu ni wa kuombeana, si wa kuanikana, ni wa kuombeana. Huo uchumba unaendelea na utafanikisha. Unanielewa nyinyi? Mnapojianika mitandaoni sometime, eh? Unanielewa? Kuna mwingine anakupenda na hakupendi. Kwao kuna madhabahu mabaya. Anasema huyu mwanamke ni mzuri, natamani nimpate. Kumbe hana roho ya kuoza mwingine, anakufungia hapo kwa mitandao. Umenielewa? Ukipata zima. Unanielewa? Ukipata zima data. Ukishaolewa, wakikuona sasa umerudi kwa mitandao, wanaona wanakuta sura mbili. Wanakuta two face. Anasema yani si yote tulikuwa tunadhani akaunti yake imefungwa. Sasa anashangaa. Mbona tukupate kwa mtaa tulikuwa honeymoon? Ni honeymoon ya? Ni mjianike tu.
Unafanyiwa advertisement. Haleluya. Mnacheka na nyinyi watu wa mitandao. Pendeni tu hizo vitu. Vimemuumiza watu, zinaliza watu. Wewe weka nani? Ule inaitwaje ile profile? Matches na wewe. Hakuna mtu atasema uko cute, anaogopa. Anaona hata hawezi jua hiyo sura, hawezi jua hiyo simu ni ya nani, account ni ya nani. Anaweza kuwa jamaa ameandika jina la mpenzi wake. Sasa ataogopa. Chati kumbe una chati na mzee. Baba uko uko na smartphone. Lakini ulipopata pia ulichill. Ah, wewe uko poa wewe. Wanaume kama wewe ni kidogo sana. Akina Mula amejaa misemo, lakini wewe umeoa wewe hata una shida. Wewe umejaa misemo na unaishia kwa misemo. Yaani ni container isiyokuwa na kitu. Lakini ikionekana inakuwa linabeba mativi lile, linabeba majani lile. Amen. Kwa kirondoni. So tunaingia katika yes. Isa.